Wakaturudisha kule kule custom. Wakafika wakaniambia niingize gari, nikaingiza gari. Mwanzoni tu hapa kulikuwa na jengo fulani kwenye viboti vyao hapo, wanapakipaki viboti hapo. Basi walivyoniambia kushuka, wakaanza kunichapa. Walinipiga mtama nikaanguka. Wakanipiga fimbo zaidi ya 10, maana tulikuta watu pale wana fimbo wengi kama watu 16 au 20 hivi. Wote waliokuwa pale asubuhi wanacheza mpira. Wakanipiga mpaka nikazimia, mwili uliganda kabisa. Nikalala, nikajua tu hapa nimeshakufa. Maana ilifikia hatua wanapiga fimbo hazisikiki hata mgongoni. Ikabidi nilale hivyo hivyo. Baadaye wakaenda wakachota tope, wakaja wakanimwagia, wakanirushia, wakawa wananirushia usoni.
Kwa kweli tulipigwa tukawa tunalishwa zile tope za kwenye mitaro zile. Sasa yani mpaka sasa hivi nilivyo, pamoja na kwamba nimekwenda hospitali kutibiwa, lakini bado tumbo liko hovyo mno kulingana na zile tope ambazo tulikuwa tunalishwa. Na mambo mengine ni ya aibu walichokifanya, maana zile tope zilikuwa zinashindiliwa sehemu ya asili. Ni aibu mno. Na matamshi waliokuwa wanaongea sio mazuri. Inaonekana jamaa walishaua kwa sababu walisema wazi kwamba mungepotea mazima, msingeonekana leo.
Kuna mmoja alikuwa ni mpangaji wangu kipindi cha nyuma, akatamka akasema, yani nyie lazima mtapotea tu, kuna watu wanakuja huku huwa hawarudi, inabakia historia tu. Kusikia kile kitendo na mkurugenzi wangu huku na wenzangu wanaendelea kupigwa tu, nikajua hapa tumekwisha.